Mi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliungana 2013 tukaunda serikali? Si tulikataa chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko, tukaunda serikali, tukaungana tena 2017 tukaunda serikali, sisi watu karibu milioni 8, ama si tuliunda serikali tena 2017? Sasa mi nauliza nyinyi, ati kuna wanaume wanatuambia saa hizi ati kwa sisi watu wote hawa milioni 8 tumeunda serikali 2013, tumeunda serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima. Ati kati yetu sisi watu milioni 8 ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kutuletea ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze. Kweli? Si hiyo ni madharau makubwa sana? Si hiyo ni matusi? Yaani mi nauliza nyinyi kweli, ati sisi watu milioni 8 tumepanga serikali, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati all of a sudden tumekuwa wajinga sisi wote, tumekosa plan, tumekosa agenda, ati mpaka wanaenda kutafuta mtu ya kitendawili, ati kukodesha mtu ya kitendawili, mtu ya kurusha mawe, mtu ya kupanga vile reli inang'olewa, mtu ya kupanga vile chama inabomolewa, ati akuja atuongoze? Ah, bana, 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 bana. Hiyo ni madharau makubwa sana bana. Hapana, wawachane na hiyo mchezo. Ama namna gani? Sasa, si tulipanga ile ya 2013 tukashinda? Si tukapanga ya 2017 tukashinda? Si hii ya 2022 tutapanga na tutashinda? Kwa mapenzi ya Mungu. Watu wa Laare, mko tayari ama hamko tayari? Si chama tayari tuko nayo? Si hii ya Wera ni Wera? Hii chama ya Kazi ni Kazi? Si tumejipanga hapo tayari? Si mpango ndio hii, tumekubaliana ni bottom up? Si tumekubaliana ni bottom up? Tuko na mpango, hatuna mpango? Tumejipanga, hatujajipanga? Wangapi wanasema tumejipanga tayari, tumejipanga tayari? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Hey, naona mmejipanga kweli mbaya sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watu wa Mutuati, watu wa Laare, mi nawauliza swali ya mwisho. Mi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta kura ya rais aongoze Kenya yetu, mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya katikati yule watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa Cerelac walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Sasa mi nataka niwaulize, kama tulipanga ile ya 2013, tukapanga ya 2017, hii ya 2022 ndio itatushinda? Tuko hapo chonjo mapema ama namna gani? Ati na mtu tunashindana na yeye ni mtu hii ya kitendawili? Si huyu tunamnyorosha asubuhi na mapema? Ama hata wangetafuta mwingine, lakini huyu ni mapema. Sijui kama tumekubaliana. Tuko pamoja? Watu wa Laare tumekubaliana? Hey, hii dunia yenu iko chonjo sana. Haya, niko na wadosi hapa, niko na viongozi wa area hii. Wewe Bwana Kagwima, panda hapo usalimie wananchi. Nani?
Linturi, na hawa watu wa Meru waongee Kimeru.
Hapana, wanaogopa kupigiwa makelele.